Lakini pamoja tunaweza kila njia. Nakupenda wewe, njoo kwangu sasa, maisha ni mafupi, usiogope nafasi.
Sawa babangu, mimi nimekuelewa. Lakini sasa hilo jambo juu ya yule binti kuhusu kumuoa wewe, hilo litakuwa gumu mwanangu. Kwa sababu hili swala mimi nalijua ni gumu, ni zito. Mama Sapna mimi ni shoga yangu, namjua vizuri. Pale hakuna kitu mwanangu. Mimi naomba tu uachane naye, tafuta binti mwingine mwanangu.
Da. Sasa lakini sasa issue kubwa sijui hapa kuna kitu gani kinachoendelea. Yaani issue kubwa Sapna toka kipindi kile sisi tumetoka hospitali tukakutwa pale. Sapna ni mjamzito na ule ujauzito wa kwangu mimi.
Mwanangu, labda kitu ambacho usichokijua, yule binti ile mimba mama yake alishaitoa. Na ninavyokuambia kuanzia hivi sasa Sapna anaenda kuolewa na muhindi mwenzake. Yaani wewe hilo swala halipo kabisa. Hayo mawazo sijui mama Sapna kwamba nyumba hii anakuja sijui unaenda kuoa, hayapo mwanangu. Mimi naomba tu futa mawazo ya Sapna kwenye kichwa chako. Tafuta binti mzuri. Oh, mbona hapa mtaani wapo wazuri mwanangu zaidi ya Sapna. Mimi naamini wanakupenda. Una kasoro gani mwanangu? Hilo wazo wewe futa kabisa. Oa mwanamke mwingine. Mimi naamini mwanangu wewe ni msikivu, najua utakuwa umenielewa. Yupo ambaye atakukubali mwanangu, lakini pale unatwanga maji kwenye kinu baba. Natumaini mwanangu umenielewa vizuri tu.
Ah, sawa. Ngoja tuangalie maana. Ah, sawa mimi nimekuelewa.
Mikono yangu iko wazi kwa ajili yako. Njoo tukimbie, tuanze maisha yetu.
Masha. Masha.
Abe.
Njoo mdogo wangu. Masha mdogo wangu, nimekuita hapa. Ombi langu kubwa, mimi ninachoomba uishi vizuri na huyu mumeo. Kama mimi nilivyoishi naye. Nimeishi kwa muda mrefu sana. Sasa zuri lake kwangu nilikuwa nalipokea, baya lake nilifanya liwe zuri zaidi ya yale ya mwanzo. Sasa mimi nakuomba mdogo wangu uishi naye kwa amani, matumaini. Kila atakachokuelekeza hebu naomba umsikilize. Ninachokuomba kuanzia hivi sasa, jitahidi tu mzalie mtoto japo hata mmoja.
Unajua mimi nimeolewa sio muda mrefu. Kwa hiyo kuhusu swala la kuzaa bado kwanza.
Najua mdogo wangu, na kwenye maisha kuna mambo mengi, haijalishi uwe mkubwa au mdogo. Wewe mdogo wangu, mimi dada yako, kama ningewahi kuzaa ningekuwa nimeshakuzaa mtoto mkubwa kama wewe. Lakini kwa kuwa ni mke mwenzangu, ndio maana nakuita mdogo wangu, basi naomba mzalie huyu mumeo japo hata mtoto mmoja.
Alafu ukiniambia hujazaa naye unanichanganya. Vipi kuhusu Gogo?
Mimi Gogo hata sio mwanangu, ni mtoto wa mume wangu. Mimi wanangu ni wale wawili unaowaona.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kuhusu swala la kuzaa bado kwanza. Nahitaji muda.
Nakupenda sana, hata mwezi unajua. Kila siku kwako moyo wangu waua. Nipe nafasi niwe wako daima. Mapenzi haya yamekuwa kama ndoto ya uzima. Nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua, nakupenda sana, moyo wangu watua.
Nyota za usiku zinashuhudia wazi, upendo wangu kwako ni moto wa jazba kali. Mikono yako ndiyo kimbilia itajua, nipe nafasi niwe nyumbani kwako. Nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua, nakupenda sana, moyo wangu watua.
Nakushukuruni sana wake zangu leo. Nakushukuruni kwa utulivu wenu. Najua mtanipa muda wenu. Wake zangu, najua mtanisikiliza kwa umakini na kwa utulivu. Najua mpo katika bashasha kabisa, wenye furaha leo, mpaka malaika nyumba hii yupo. Kwa hiyo wake zangu, tukimaliza mjadala huu, makubaliano tupike vizuri leo, ikiwezekana ile kuchi ya chinjwa.
Mashallah.
Sasa wake zangu, najua nakupendeni sana kupita kitu chochote. Mke wangu ilikuwa pressure tu ya kuoa. Unajua mambo lolote likitokea kama hili lazima uwe na pressure kidogo, lakini najua limekwisha. Sasa nakuombeni wake zangu, nimeamua kwa maksudi mume wenu, kutokana na utata utata usiwepo hapa, mvutano, twende vizuri, tukubaliane, tuzidi upendo. Mke wangu, wewe ndo mke mkubwa, wewe ndo mama mjengo, wewe ndo unanijua mimi vizuri, utandu na ukoko, ndo unanielewa presha yangu, matatizo yangu, madhaifu yangu. Wewe ndo wakukaa na bi mdogo kumwelekeza aende na mimi vipi ili presha sipande. Lakini kwa muda huu, kwa leo hii, nataka kutoa maagizo mazito. Sasa bi mdogo hapa nyumbani nitamhamisha, nampeleka katika ile nyumba ya kule mtaa Mikasa kule kwa kina mzee wa kuondomola kule, akakae kule atulie, aanze mji wake. Na wewe mke mkubwa, mama, ukae hapa ulinde huu mji. Lakini sasa mimi si muongeaji tena wa ya mengine, swala zima linahusiana na zamu mtapanganya wake zangu.
Nimekusikia mume wangu.
Asante. Kunisikia kwake
Sijui mdogo wangu.
Mume wangu, kuhusu swala la zamu, kwa sababu unajua mimi ni mke mdogo. Kwa hiyo natakiwa nimsaidie vitu vingi. Mimi nilipenda kwangu iwe siku 5, kwa dada siku 3.
unakusudia mkono.
Nakupenda sana, hata mwezi unajua, kila siku kwako moyo wangu waua. Nipe nafasi niwe wako daima, mapenzi haya yamekuwa kama ndoto ya uzima. Nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua, nakupenda sana, moyo wangu watua. Nyota za usiku zinashuhudia wazi, upendo wangu kwako ni moto wa jazba kali. Mikono yako ndiyo kimbilia itajua, nipe nafasi niwe nyumbani kwako. Nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua, nakupenda sana, moyo wangu Tua. Nakusihi kwa moyo wangu wote, niache nikuonyeshe penzi lisilo na dosari. Macho yako ni bahari ya matumaini, tafadhali usiwache ndoto zetu zipotee. Oh, nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua nakupenda sana, hata mwezi unajua. Kila siku kwako moyo wangu waua. Nipe nafasi niwe wa sana, moyo wangu watua. Nyota za usiku zinashuhudia wazi, upendo wangu kwako ni moto wa jazba kali. Mikono yako ndiyo kimbilia itajua, nipe nafasi niwe nyumbani kwako. Nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua, nakupenda sana, moyo wangu watua. Nakusihi kwa moyo wangu wote, niache nikuonyeshe penzi lisilo na dosari. Macho yako ni bahari ya matumaini, tafadhali usiwache ndoto zetu zipotee. Oh, nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua.
Babu vipi?
Ah, bana ndio hivyo tena nimetulia bana na bawabu hapa kidogo nini. Ah, maisha tu unajua haeleweki, yani mambo yameshakuwa magumu ndugu yangu.
Sema unajua nini gogo? Mimi nikikaa nikitafakari akili yangu hainipi kabisa, kichwa kinanuma, na nikiangalia hali ya upepo jinsi ilivyo kwa baharini sasa hivi, naona kabisa bora issue niachane nayo ili nirudi tu katika shughuli yangu ile ya uchoraji.
Ah, inawezekana yani hilo wazo unalolisema wewe linawezekana kwa sababu wewe tayari wewe una taaluma yako, yani wewe una fani yako ya uchoraji. Kwa hiyo hata ukienda ukikaa huko hela inaingia, cha msingi pesa ipatikane, maisha yaendelee. Yani hicho ndio cha msingi brother. Hamna kitu kingine. Tunahangaika, tunaamka asubuhi, tunaenda huku. Yani hela ndio inatafutwa. Yani mtu apate chakula ni maisha. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, maisha yenyewe yameshakuwa KAUZIBE. Yani KAUZIBE mtaani zimekuwa nyingi, kwenye kazi KAUZIBE nyingi, kwenye maisha ya ndoa KAUZIBE nyingi, yani hivyo. Umeona bwana? Mimi mwenyewe pia nina mpango wa kuondoka vile vile. Yani sidhani kama nitaweza kukaa hapa. Muda wote na nikasepa, yani nikaenda kutafuta maisha sehemu nyingine huko. Ndio naangalia upepo ukoje, lakini da mambo yashakuwa magumu. Wewe mwenyewe unaona hali ya hewa ilivyo.
Maana nikitazama na changamoto ambazo dele zinakuja kwa mabondeni huku tunafukuzana, wajomba kibao, vikauzibe vimekuwa vingi, kuna utafutaji wa riziki, mitihani imekuwa ni mingi. Sasa unaona da, sasa kwa mazingira si bora mwanangu kadiri na issue yako tu ambayo umetulia kivulini unatafuta riziki fresh, hamna ugomvi na mtu, fitina za mtu hamna, inakuwaje mwanangu?
Na ndivyo inavyokuwa kwenye maisha blaza, yani chuki zipo, KAUZIBE zipo. Si umeelewa? Chuki zipo, KAUZIBE zipo. Kwa sababu mwisho wa siku mtu hajakuwekea KAUZIBE, hawezi kula yeye. Anaweka KAUZIBE ili naye apate, naye afanikiwe. Ndio maana hata mimi mwali nimekataliwa. Si umeona nimekataliwa mwali kuoa yule mwanangu. Mtoto wa Kihindi yule pale mwanangu, mtoto mkali, nimekataliwa kuoa mwanangu, mtoto mwenyewe alikuwa kanikubali meni. Kanikubali msela, maisha yangu kayakubali, lakini da wazazi wake wamekataa kabisa. Yani mtoto kaenda, yani mwali kaenda kuozeshwa India mwanangu. KAUZIBE, mtoto kaenda kuozeshwa India.
Na kama wewe mwanangu umekutana na mitihani mingi sana ukija kuchanganya ya mambo ya mahusiano, ya nini, mambo mengi lazima uvurugwe mwanangu. Kwa hiyo kwa mazingira ya mwanangu tuangalie mazingira ya kutoboa, lakini hivi
Mwanangu, afu hata mzee alisema, wewe huwezi kuoa mtoto wa Kihindi yule. Yule mzee naye kama ana maono fulani, lakini ndio vile anamdharau, lakini da.
mzee Majabei anaona yule.
Alisema bwana, wewe huwezi kuoa mtoto wa Kihindi yule, utamuozesha kwa Wahindi wenzao.
Na kweli mwanangu mimi kaenda kuolewa India rafiki yangu.
Sasa balia mzee wako kama sasa shughuli na.
Lakini fresh, mimi nitapata tu mwanamke mwingine, maisha yataendelea mwanangu. Wanawake si wapo, tutapambana tu.
Kutokana na maisha tunayoishi hapa nyumbani, nimeamua kuondoka mimi pamoja na watoto wangu. Kuanzia leo mimi na wewe ndio mwisho wa maisha yetu. Nimeamua kuilinda heshima yangu na yako pia. Kwa heri mume wangu.
Rudi nyumbani, kamwali angela we, rudi nyumbani.
Super. Nyongo baby zoko mtamumbeke ya mau mzoko. Hero baby mzoka mtamumbeke ya mau kunoga. Siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we. Wakunyumba.
Angelo huku wape jamani, nakutafuto. We need you Manelo.